Na kitu nataka nishauri kitu kimoja kwamba sisi ndio ni timu. Leo tunaiona Super League kwa urahisi kwa sababu ipo timu. Ikitoweka timu tutarudi kule kule tulipokuwa kwenye timu yetu ya Milambo.
Na hii ni neema kwamba mmeyapiga mpaka majiji.
Mmeelewa vizuri. Leo Mwanza hawana timu, wanasumbuka. Mpaka leo timu Simba anaenda kuomba nafasi pale ni kwa sababu wapate burudani. Na sisi tusirudi kama tulikokuwa. Lakini kwa unafikiria kwamba kitu kimoja kwamba mshikamano. Nao pia viongozi wao wanasikiliza mawazo ya watu. Kuna mapungufu kwenye baadhi ya viongozi. Wao wanasikiliza maoni ya wanatabora. Kuna wanatabora wanaojua mpira wapo. Si kwamba mtu anaweza kukuwezesha kuwa na pesa, kuwa na chochote. Kuna mtu kingine anaweza kuwa amekupa karama tu ya kujua kitu. Sio mpaka uwe na pesa. Lakini kwa naomba nao pia wanatabora tusibaguane kwenye ushauri.
Kwa maana ya ushauri.
Sio maana yake isiyo ya watu wachache, hiyo ya watu wote. Na turudi hata tulipokuwa kwenye historia ya Milambo, palikuwa inaitwa vikao. Kuna wazee wengine wapo hapa, watu wa mpira, kama umshirikishi usije kumlaumu kwamba kaishabikia Yanga wala Simba.
Ndio, labda pengine wanaogopa kwa sababu wazee wengi wamekuwa wakitoa lawama kuliko kutoa njia way forward nini kifanyike ili timu iweze kurudi kwenye mstari. Labda ni hiyo sababu.
Hapana. Mimi leo na uzoefu, nina miaka 26 sasa hivi niko Tabora. Si ndio maana yake? Kuna mambo mengine tunalazimisha kuwasema wazee, sio vizuri. Wazee bwana, kijiji kikosa wazee sio kijiji. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wana Tabora, huyu anayezungumza kwamba wazee wa Tabora hawatoi ushirikiano sio kweli. Wazee wa Tabora wanatoa ushirikiano. Baadhi ya vijana wanaepewa mamlaka kwenye timu wanakuwa wanabagua watu kwa maslahi yao, lakini yale maslahi yao ndio yanasababisha mpira unakufa, tunapata matokeo mabaya.
Wanakiuka.
Umeelewa vizuri? Kuna watu wengine tusiwaonene aibu. Kuna watu wengine fani ya mpira sio ya kwao pale, wameingia kwa maslahi, ndio wanasababisha hata yule kiongozi anaonekana mbaya, lakini kiongozi anawezekana yuko kwenye nafasi nzuri ya kuongoza mpira wa Tabora, si ndio maana yake? Lakini kuna watu kutokana na misingi yetu huku nyuma ya kutokuwa na ushirikiano, anachukua ile habari yako wewe anaipeleka pale ili uonekane mbaya, lakini nakuhakikishia wazee wa Tabora ukiwashirikisha wanafanya kazi. Pia na wao wana madhaifu, si binadamu wao, umeelewa vizuri, lakini tuwashirikishe.
Ndio, lakini tumeona mtendaji Thabiti Kandolo amekuwa akilifanya sana hilo na alishawahi kukaa na wazee baada ya sakata sakata zima la uwanja kuweza kufungiwa pale, alikaa na wazee wakaweza kumshauri. Labda pengine ni nini ambacho umeona bado kinazidi kupungua hadi umeamua kusema kwamba wazee bado hawapewi nafasi kubwa ndani ya klabu ya Tabora United?
Mimi nakuhakikishia, mimi najua kuna watu wa mpira hawajashirikishwa. Mimi nawajua, umeelewa?
Labda inaweza kuwa ni sababu ya kufanya vibaya.
Sio kufanya vibaya, wanaweza katoa ushauri. Naweza nikatoa ushauri na tukafanya vibaya, umeelewa vizuri, lakini mshirikishe mtu. Mimi kwa fikiri tutoe makando kando, umeelewa? Lengo letu ni kuwa na timu ya Super League. Leo tunaona Yanga inakuja hapa au Simba inakuja hapa kwa sababu kuna timu ya Super League. Hivi unaweza kaniambia wangapi walienda Mwanza kuiangalia Simba? Watu wa Tabora wameenda kuiangalia?
Ni watu wengi.
Hamna.
Lakini ni si uwezo kuchukulia wingi kama walivyo kama timu kuja hapa nyumbani.
Kama timu kuja hapa. Sasa ndio kuna faida ya timu kuwepo katika mkoa wenu. Mimi nafikiri kwamba ili nililozungumza tulifanyie kazi. Watu wanajua misingi ilivyokuwa timu ikiwa Super League hapa na jinsi gani walikuwa wakifanya. Umeelewa vizuri? Lile pia linaweza kasaidia. Ujana nao pia una nafasi yake na uzee pia una nafasi yake. Umeelewa vizuri? Unaweza ukashauri mambo mazuri. Mimi naweza nikaja hapa nikakushauri, lakini ukaangalia yale yanawezekana kuna upande wako ukachukua, yale mengine ukaona hayafai ukayaacha.
Lakini pengine wewe ndo bado una siri nzito ya timu, maana kipindi kile umepata kashikashi kule Mwanza mpaka mnaenda kukomboa baadhi ya waandishi wenu kuweza kuzuiliwa kuingia uwanjani. Kwa nini pengine usipate hata hii nafasi ya gap kuweza kuchomoka na kuweza kuzungumza na viongozi wakubwa ili kuweza kuhakikisha wanaliweka sawa? Maana pia wewe pia ni mkubwa, maana ni mzee tayari ndani ya timu.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hiyo Tabora United mpaka inakuja kuitwa Tabora United ni mchango mkubwa, hata vijana wangu wamechangia kuifikisha hapa. Ndio waliopokea hii timu. Na ndio maana mimi siwezi kusema hii timu naweza nikaitenga.
Licha kuna watu wanatengeneza maneno yao ili wapate chochote, si ndio maana yake? Kwa sababu unajua tuko Uswahilini, lakini ninaamini kwamba wenye timu ni jamaa zangu Ni jamaa zangu na wanalijua.
ambao ni Tabora wenyewe.
Licha kwamba kuna maneno mtu anaweza akatengeneza, lakini wanajua kwamba huyu ni mtu wa mpira. Na kitu kimoja nitakwambia kwamba tutashirikiana na timu endapo watu watatoa sapoti. Tuwaombe watu tuwe nao, umeelewa vizuri, ili tujue tumeangukia wapi. Mimi na uhakika kwamba timu yetu itabaki Super League endapo tutashirikishana.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, ilikuwa mazungumzo mafupi na aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya Tabora United, hizo ikiwa inaitwa Kitayose, bado ikiwa inahangaika kuweza kuhakikisha kwamba inaweza kupanda. Basi huyu naye pia alikuwa miongoni mwa waliopambana kumwaga jasho na damu kuhakikisha kwamba Tabora inapata timu na hatimaye ikawa. Na tumeweza kumsikia ameweza kuzungumza mengi ambayo yanaweza kupelekea timu kuzidi kusonga mbele na ambayo yanaweza kusababisha timu ikaweza kurudi nyuma. Na si mwingine bali alikuwa Adidas Kunde, na ameweza kuzungumza mengi na umeweza kumsikia. Mpaka kufika hapa sisi hatuna la ziada. Ulikuwa nami Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Angel Kasonta. Nikutakia tuone siku njema.